Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Tuimbe Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. O Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Nachukua nafasi hii kukukaribisha kwa ibada hii katika jina la Yesu. Karibu sana popote pale unapotazama katika jina la Yesu. Mimi ni mzima, nimeokoka. Jesus Christ is my Lord and Savior. Nina ujumbe kwetu jioni hii ya leo kutoka katika neno la Bwana. Nataka kuzungumzia kuhusu Bwana wa majeshi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakupa sifa, shukurani, heshima na utukufu. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Wewe ni Mungu mtakatifu, kimbilio, tegemeo, msaada wetu. Twakupa sifa zote, shukurani na utukufu kwa kuwa wewe ni mwema. Wewe haubadiliki, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Unayeketi katika kiti cha enzi, pokea sifa zote. Roho Mtakatifu wa Mungu, nena nasi. Litukuze jina la Bwana na Mungu wetu, sifa na utukufu zikurudie. Bariki kila mmoja anayetazama mahali popote alipo, katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Jioni hii ya leo namshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii aliyotupa ili tukaweze kulisikiza neno la Bwana. The Lord has been so good and faithful. I'm speaking to us today on the message Jehovah Sabaoth, Jehovah Sabaoth, the Lord our Protector. Sabaoth inamaanisha Bwana wa majeshi. Ndiposa mwimbaji aliimba akasema, Bwana wa majeshi ainuliwe. Huyu Mungu ambaye ni Mungu wa majeshi, ni Mungu ambaye ni Mungu wa vita. We serve a God who commands armies, armies of angels. Yeye huamrisha. Yeye ni Mungu ambaye ni Mungu anayetumia majeshi yake ya malaika, anatumia uwezo na nguvu zake kuwalinda wale walio wake. Ningependa nikwambie mpendwa ya kwamba huyu Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwamini, Mungu tunayempenda, Mungu tuliyempa maisha yetu, yeye ni Mungu atulindaye. He is the Lord our protector. His name is Jehovah Sabaoth. Mungu ana majina mengi. Ana Jehovah Shalom, the Lord our peace. Ana Jehovah Rapha, the Lord our healer. Jehovah Jireh, the Lord our provider. Jehovah Nisi, Jehovah Shalom, Jehovah Tsidkenu, Jehovah Elohim. Leo nataka nizungumze nawe mtu wa Mungu kumuhusu Mungu ambaye amejidhihirisha kwetu, yeye akiwa ni Mungu mlinzi. Wapendwa, ni vyema kujua ya kwamba we serve a God who protects us. We serve God who protects his people. We serve God who takes care of us. We serve God who never sleeps nor slumbers. The Bible says he who keeps Israel never sleeps nor slumbers. Yes, si Mungu ambaye atasinzia. Askari anaweza kuwa amewekwa mahali akafanye ulinzi, ikafika usiku wa manane akasinzia. God never sleeps. God never slumbers. Yeye ni Mungu atulindaye. No matter where you are, his presence is everywhere. He is God omnipresent. Yeye ni Mungu anayepatikana mahali popote na kila kitu ambacho kinachohusika na yeye, wherever he is, it's available. He is God who protects us. He is God who takes care of us. He is God who manages our lives by his power. He is God who takes good care of us. He is a caring God. He is a protecting God. Nimekwambia ni Mungu ambaye hutulinda. Yeye ni Mungu ambaye analinda watu wake usiku na mchana, halali, hasinzii. The Bible says we are going to read from the book of 1 Samuel, chapter number 17, from verse number 45 to 47. Bible says, then said David in 1 Samuel chapter 17, verse 45 to 47. Then David said to the Philistine, Thou comest to me with a sword and with a spear and with a shield, but I come to thee in the name of the Lord of hosts, That name, the Lord of hosts, ni Jehovah Sabaoth, the Lord of armies, the God of the armies of Israel, whom thou defied. Verse 46, this day will the Lord deliver thee into mine hand, and I will smite thee, and take thine head from thee, and I will give the carcasses of the hosts of the Philistines this day unto the fowls of the air, and to the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel, and all these assembly shall know that the Lord saveth not with sword and spear, for the battle is the Lord's, and he gives you into our hands. Bible inasema wakati mmoja Israeli ikavamiwa na adui ambaye alikuwa ni Mfilisti. The Philistines attacked Israel and they came with a lot of threats. They even had more strength than Israel. Bible inasema wakati mmoja wakawa na jitu aliyekuwa anaitwa Goliath, akawa amejitokeza akatangazia Israeli ya kwamba kama kuna mwanaume katika Israeli na atokee ili waweze kupambana na yeye. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa ni mtu mwenye umbo wa mwili wake ulikuwa ni mnene sana, silaha zake za vita zilikuwa ni kubwa. Maandiko inasema alitukana Israeli, Mungu wa Israeli, siku 40, for 40 days. He used to come every time. Anatokea, anakuja pale kwa valley, because in old times watu wakipigana vita, wengine walikuwa wanasimama ng'ambo hiyo na wengine ng'ambo hiyo, na katikati kulikuwa na bonde. Anashuka kwenye bonde siku 40, akawa anatisha Israeli, anasema ni nani mwanaume kwenu aje ili tuweze kupambana na yeye. Maandiko inasema ya kwamba wakati huo, wakati walipokuwa wanaendelea kutishia Israeli, Israeli ilikuwa chini ya uongozi wa mfalme Sauli. Kukawa na mzee baba yake Daudi aliyekuwa na ndugu zake Daudi wengine wameshaajiriwa katika jeshi ya Sauli. Maandiko inasema wakawa wako kule vitani. Baba ya Daudi Jesse akamwambia Daudi, pelekea ndugu zako mikate na ukiwajulia hali. Daudi alipofika kwenye kambi akakuta huyu mwanaume Goliath anatokezea, anaitukana Israeli na kutukana Mungu wao. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akasimama akapata njia ya kwenda kupambana na huyu Mfilisti, na aliposimama mbele yake Mfilisti aliangalia Daudi akashangaa, huyu kijana mdogo anakuja kwangu. Maana Daudi hakwenda na zana za vita, yeye alibeba tu kijiti, alibeba staff na akabeba zile mawe 5. Na maandiko inasema ya kwamba Daudi yule Goliath akamuuliza, we unakuja kinyume changu na hii fimbo, kwani unafikiria mimi ni mbwa? That is when now David in verse 45 akamwambia, then David said to the Philistine, thou comest to me with a sword, we unanikujia na upanga, and with a spear and with a shield. Daudi akamwambia Goliath, we unakuja kinyume changu na upanga na mkuki na ngao, lakini I come to thee in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom thou defiest. Daudi akamwambia, mimi siji kwako na upanga, mimi siji kwako na mkuki, mimi siji kwako na ngao, lakini mimi naja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli. Wapendwa, ningependa niwaambie ya kwamba tunaishi nyakati ambazo kuna Goliath ambaye ni corona ametutishia. He's coming against our businesses. He's coming and threatening our lives. He's coming and threatening marriages. He's threatening relationships. He's threatening people's dreams. He's threatening people's future. It is threatening people's education. This evil called coronavirus, naifananisha na Goliath. Bwana akawa ananisaidia ya kwamba we will face this giant in the realm of the Lord of hosts. Mungu wetu Bwana wa majeshi peke yake ndiye anaye uwezo, atatusaidia. We corona, you come against us na mambo yako yote, unakuja na kuletea watu umaskini, umekuja na njia ya kufutisha watu kazi na kutesa watu, but we are coming against you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel. Wewe ambaye Daudi, maandiko inasema akamwambia Goliath, this day I will deliver you into, the Lord will deliver you into my hand. I believe a day is coming when our God, the God of the armies of Israel, the Lord of hosts, Jehovah Mungu aliye our protector, he shall deliver corona into our hands and we are going to overcome in the mighty name of Jesus. Haijalishi hali ni gani ambayo imekutishia mpendwa, Goliath alisimama siku 40 akawa anatangaza kinyume na Mungu wa Israeli na akitishia maisha. Corona has been looking at us and threatening our businesses, threatening our lives, threatening even our places of work. Watu wengine wanatishiwa leo utafutwa, kesho wengine wanatishiwa mengine, mwingine umetishiwa utafukuzwa kwenye nyumba. Mambo yanakaa si hali, mambo yamekuwa mazito na magumu, relationship inakaa kama haitasimama. But I'm here to tell us today, we have a God who is our protector. He is going to protect us. He is able to protect our businesses. He is able to protect our families. He is able to protect our dreams and visions. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akamwambia Goliath, you are coming against me with sword, spears and shield, but I come against you in the name of the Lord of hosts. Wapendwa, let us face this pandemic in the name of the Lord our God, who is able to fight our battles. Mungu ambaye ni mlinzi wetu, He is able to protect us. The Bible says ya kwamba Israel wakakuwa attacked by this army, na wakajua hakuna mwingine aliye na uwezo wa kuwalinda isipokuwa Mungu peke yake. Wapendwa, it is God who is able to protect us. We serve Jehovah Sabaoth, the Lord God of hosts. He is the Lord of the armies of Israel. He is the one commanding the armies of heaven. Yeye ana uwezo wa kuamrisha jeshi lake likatulinda. Mpendwa mtu wa Mungu, I want to tell you, it is not the first time that God is protecting. He has been there protecting his people. The Bible reminds me of his servant called Elisha. Wakati ukafika, maadui wakamuinukia. Maandiko inasema kukawa na majeshi ya Wasiri, na Syrians were there. Every time they would plan against the children of Israel, the Bible says the prophet of God would realize, because God was there to protect Israel. The same God who protected Israel, He is our God and He is able to protect us. The Bible says ya kwamba asubuhi moja nabii akiwa amelala, yule mfalme wa Syria akawa ametuma jeshi lake liamuke liende limwangamize huyo mtumishi wa Mungu. Maana yule mfalme aliuliza Waaseri, ni nani huwa anatoa siri yetu kila wakati? Tukipanga njama ya kuvamia Israeli, tunaenda tunakuta ya kwamba mahali tulipanga tutawavamia, wameshajua na wamejificha. Maandiko ikasema akaita jeshi lake akawauliza, ni nani kati yenu ambaye anatoboa siri zetu? Wakamwambia mfalme, hakuna hata mmoja kati yetu. There is none who is even telling the enemies what you are planning. Lakini kuna nabii mmoja ambaye ako katika mji wa Dothan. Yeye anamwambia mfalme wa Israeli kila kitu, anajua kile wewe unawaza hata ukiwa kitandani. Israeli walikuwa wanajua kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Maandiko inasema yule mfalme wa Syria akasema, endeni. Majeshi yake wakaenda ili waweze kuangamiza yule nabii mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema nabii akiwa amelala asubuhi na mapema, kukiwa bado hakuja kucha vizuri, Gehazi mtumishi wake akamwendea akamwambia, mtumishi wa Mungu, nimeamka, nilipoangalia nje nimeona majeshi ya Syria imetuzingira ikiwa inataka kutuangamiza. Maandiko inasema nabii alipoamka akamuita Mungu akasema, oh Gehazi, ungelijua yule Mungu aliye upande wetu, maana majeshi walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio kinyume chetu. Maandiko inasema akaomba Mungu akasema, e Mungu, naomba ufungue macho ya huyu mtumishi aone ile jeshi ambayo inatuzingira na kutulinda. Maandiko inasema macho ya Gehazi yalipofunguka, aliona majeshi ya moto na farasi za moto wamewazingira na wametoa zile sword zao. The Bible says macho ya Gehazi yakafunguka. I am here to pray for us in the name of Jesus. Wale ambao macho yao imefunga, inaona Kuangamizwa na korona. Inaona korona imetuzingira kila mahali. The pandemic is this side of our business. The pandemic is this side of the family. The pandemic is this side of our work. Nataka nikwambie ya kwamba may God open your eyes that you may see the armies that are surrounding us. May God open your eyes, mama, uone ile jeshi ambayo imekuzingira. May your eyes be open, young man, uone ile jeshi ambayo imetuzingira. God is on our side and he is God who is able to protect us. Yeye ni Mungu mlinzi wetu. I believe with all my heart that he is the same yesterday, today and forever. Na kama vile alivyowalinda Israeli, hivyo ndivyo alivyo na uwezo wa kutulinda na sisi. Kama vile alivyomlinda nabii, hivyo ndivyo alivyo na uwezo hata na sasa wa kutulinda. May God protect your business. May God protect where you work. May God protect your family. May he send his armies, kwa sababu yeye ni Jehova Sabaoth, Mungu atulindaye. My Father, my God, my King, my Redeemer. The Bible says in the book of Romans chapter 10 and verses number 13, whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Today we call upon the name of the Lord, Jehovah Sabaoth, save and protect us. Jehovah Sabaoth, save and protect our businesses. Jehovah Sabaoth, save and protect our marriages. Jehovah Sabaoth, tunaomba ulinde watoto wetu. Kuna watu ambaye wakiangalia watoto wao wanaona pandemic imewazingira, wanaona watoto kuharibika, wanaona watoto kuharibika na kukosa kusoma, wanaona watoto wao wakiwa vitu ambavyo ni tofauti, adui akiwa amewazingira watoto na kutaka kuwaangamiza. I am here to tell us today in the name of Jesus Christ, may your eyes be open. Wacha kuona watoto kuangamia. The God who is on our side, the Bible says he who is for us is greater than those who are against us. Yeye aliye upande wetu, he is on our side and our God is stronger than those who are against us. I want to tell you, my brother and sisters, ya kwamba Mungu aliye upande wa ndoa yako ni mkuu sana. Majeshi aliyotuma upande wa jamii yako ako na uwezo wa kuilinda. Maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza, wakati mmoja ukafika, yule muovu shetani akawa amezunguka zunguka akitafuta wa kuharibu, na alipofika mbinguni malaika wengine wakiwa mahali pale, Mungu akamtambua shetani akamuuliza, umetoka wapi? Akasema, nimetoka kuzurura zurura hapa na pale kule ulimwenguni. Mungu akamuuliza, je, umeona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, nimemuona. Mungu akamwambia, umeona vile alivyo mwaminifu? Maandiko inasema ya kwamba shetani akamwambia, sio kwa sababu yeye ni mwaminifu, ni kwa sababu umeweka ulinzi wako, umemzingira na kumulinda. Wacha niwaambie wapendwa ya kwamba when we serve God and remain faithful to him, kuna ukuta yeye hujengea watu wake. Zechariah chapter 2 verse 5, maandiko inasema ya kwamba yeye hutengeneza ua la moto. He builds a hedge of fire around them that walk according to his will and according to his word. Wapendwa, remember we are serving God who is able to protect. Ye ako na uwezo wa kukulinda. Wakati mmoja maandiko inasema ya kwamba mtumishi wake Hana, Mungu akamulilia, akamwambia Mungu, angalia vile nimeaibika, tuma the army, the Lord of hosts, naomba unipiganie, unitetee. Nataka kuongea na wewe mtu wa Mungu ambaye unapigana vita mchana wa leo. Sijui ni vita ya aina gani unapigana, sijui ni vita ya aina gani unapitia. Unaweza kuwa unapigana vita vya kijamii, vita vya ma-in-laws. Unaweza kuwa unapigana vita mahali unapoishi, vita na majirani. Unaweza kuwa unapigana vita ukiangalia mahali pako pa kazi, ukiangalia kwa biashara yako, vita vimekuzingira. Nataka nikuambie, hata kama unapigana vita vya kukuaibisha, Vita ambavyo vinakaa kama vya Hana, vita ambavyo ni vya kukuaibisha. Unaweza kuwa unapigana vita vya kukuangamiza, vita vya maneno ya midomo ya watu. We serve God who is able to protect us. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akamwambia Goliath, we have God, the Lord of hosts will give you into mine hands. Ninaamini Mungu ambaye ana uwezo wa kusubdue our enemies. Unaweza kuwa umezingirwa na magonjwa, nataka nikuambie kuna Mungu wa majeshi ambaye ana uwezo wa kukupigania. Jana huwa leo, liite jina lake. Warumi 10 mstari wa 14 wa 13, maandiko inasema ya kwamba wale watakaolitia jina la Bwana watapata kuokolewa. Tumuite Jehova Sabaoth, Jehova Sabaoth, Jehova Sabaoth, save us, save us. Kama vile ambavyo kipofu Bartimayo alimuita Yesu, akamwambia Yesu, mwana wa Daudi niokoe, mwana wa Daudi niponye. Nasi Jehova Mungu tunakuita wewe uliye Mungu wa majeshi, tunakuhitaji kama taifa, tunakuhitaji kama kanisa, tunakuhitaji kama jamii, tunakuhitaji kama watu binafsi. Biashara zetu Mungu uziokoe. Jehova, tuma jeshi lako tupiganie. Angalia vita tunavyopigana. Kuna watu wanapigana vita vya madeni. Baba, shuka ukawaokoe kama vile Mungu ulivyookoa wateule. Tunaamini hata na sasa una uwezo wa kuokoa. Kuna watu wanapigana vita vya kufutwa kazi. Baba, una uwezo wa kuwatetea. Mungu wetu, wapiganie na uwaonekanie. Ninaona Mungu kama vile ulivyomtetea Yusufu alipopigana vita na ndugu zake kwa sababu ya maono na ndoto yake. Kuna watu wanapigana vita vya maono na ndoto. Unapigwa vita kwa sababu ya ndoto yako, unapigwa vita kwa sababu ya maono yako. Maandiko inasema na Mungu akamtetea Yusufu, Bwana wa majeshi akampigania. Hata wakati alipopelekwa kwa nyumba ya Potifa akawekelewa makosa ambayo haikukuwa yake, bado Mungu alimpigania. Tunamtumikia wapendwa Mungu aliye na uwezo wa kutulinda. Haijalishi ni maadui wa aina gani wameinuka kinyume na wewe, haijalishi ni lipi limepangwa, hata kama imetengenezwa kama ya mke wa Potifa, mpaka ikasemekana kweli wewe ulitenda, ukawekelewa makosa ambayo haukufanya, wakasema huyu ndiye anayetosha kufutwa hii kazi, huyu ndiye anayetosha kustakiwa, huyu ndiye anayetosha kabisa, mambo yote wakakuwekelea. Wapendwa, nataka nikuambie kunaye Mungu asiyelala, tunaye Mungu asiyesinzia. Yeye ni Mungu atulindaye. Akamlinda Yusufu hata alipoingia gerezani, bado Mungu alimlinda, akahifadhi maisha yake. Tunamtumikia Mungu aliyewalinda Shadrach, Meshach na Abednego. We serve God who protects his people. Hata walipowekwa katika tanuru la moto, wakawekelewa makosa ambayo haikukuwa yao, ni Mungu ambaye aliweza kuwalinda. Leo inataka nikuambie mpendwa, this God is still there. He is the same yesterday, today and forever. Hallelujah. He is able to protect you. Yeye aliwalinda Shadrach, Meshach na Abednego. Sijui ni moto ya aina gani mpendwa umetishiwa nayo. Nataka nikwambie, endelea kuwa mwaminifu, na hata ndani ya tanuru la moto bado Mungu atakulinda. Maandiko inasema kukatokezea mtu wa nne ndani ya ile moto, na akatoka akawasaidia, wakatoka ndani ya moto, na hata harufu ya moto haikusikika kwa mavazi yao, nywele zao zilikuwa vile vile. Ninakwambia mpendwa, Mungu atakulinda. Pandemic hii haitakumaliza. Ninakemea roho ya hofu kwa jina la Yesu Kristo ambayo imekuingia. The threats that people are saying to you, hata kama wamekuambia pandemic hii itakufinya mara zaidi, maandiko inasema walitishiwa moto itaongezwa mara 7, lakini wakasimama na Mungu aliyekuwa ni Mungu mlinzi Akawahifadhi na kuwalinda. I pray God to protect you like Shadrach, Meshach and Abednego. I pray in the name of Jesus Christ, may God protect you like Daniel. Hata kama utaingishwa katika mambo yaliyo magumu, our God is still able to protect you. Kama vile alivyomlinda Yusufu, hata na wewe akuhifadhi. Maandiko inasema akamsaidia Daudi, kama mahali tuliposoma, akamwambia Goliath ya kwamba wewe unanijia na silaha, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, naomba akupiganie. Haijalishi ni wachawi wa aina gani, uchawi wao unakaa mkali namna gani, yule ambaye anatishia ndoa yako, anataka kukunyang'anya mume, anataka kukunyang'anya mke, natangaza kwa jina la Yesu, kunaye Mungu mwenye nguvu na uwezo, atakulinda hata kama wamekuibia vitu vyako, na watu waliibiwa vitu vyao. There is God who protects. Ana uwezo wa kuamrisha zikapatikana. Maandiko inasema Ayubu akaendelea kusimama, akaibiwa vitu vyake vyote, lakini Mungu aliyekuwa amelinda maisha yake tangia mwanzo alimsaidia na akamlinda, akamuhifadhi. Atakulinda mpendwa, atakuhifadhi, atakuongoza, atakutetea, atakupigania, kwa sababu yeye ni Mungu. Maandiko inasema Ayubu akasaidika, maana Mungu alimlinda. Nataka nikuambie, maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu mlango wa 5, laiti ya kwamba alipitia changamoto. Maandiko inasema kuna mambo masaba ambayo Mungu anatulinda nayo, and I want to declare them over our lives today in the mighty name of Jesus Christ. The Bible says in the book of Job chapter number 5 from verses 19 to 22, the Bible says in chapter 5 of the book of Job that God shall deliver thee in 6 troubles. Mungu atakulinda, atakukomboa na shida sita. Yes, in 7 there shall no evil touch you. Ya kwanza anasema there shall no evil touch you. I pray in the name of Jesus ya kwamba no evil touches you during this pandemic, no matter the kind of evil that has been prepared. Inaweza kuwa imewaka moto mara saba kama ya Shadrach, Meshach na Abednego. Our God is able to protect you. Inaweza kuwa imewakishwa any manner of evil fashioned against your business, fashioned against your marriage, fashioned against your family, fashioned against everything you do, your dreams and vision. I pray God to deliver you from every manner of evil according to his word in the book of Job, chapter 5 and verses 19. In the mighty name of Jesus, Kijana, may God protect you in Jesus' name from every manner of evil. Hakuna uovu itakayokufikia kwa sababu tunaye Mungu. He is God our protector. Jehovah Sabaoth will stand and protect us. Hallelujah. Nabii Elisha, Mungu alisimama akamulinda, akamuhifadhi kabisa. Hata na wewe atasimama na kuhifadhi. Jambo la pili, maandiko inasema in famine he shall redeem thee from the death of famine. Wakati huu kuna ukame, wakati huu biashara zimekauka, wakati huu ukiangalia vitu vingi vimekauka, Mungu anamwambia Ayubu ya kwamba nitakulinda, I will protect you from all this famine. Hii famine ambayo inaangamiza watu, financial famine, psychological famine. Nasikia wewe ni kama umeishiwa, mambo yamekuwa magumu, no more business ideas. Umejaribu hii, ukajaribu ile ingine, you feel that you are in a famine state. I want to tell you in the name of Jesus, we have God who is able to protect you from every manner of famine. Maandiko inasema Ayubu, imeandikwa katika mlango wa 5 mstari wa 20. Jambo la pili ni kwamba in famine I will redeem you. Famine huja kuangamiza, lakini Mungu akasema I will protect you, I will deliver you, I pray for you right now in the name of Jesus. We ambaye umeenda kazi, unatoka bila chochote, unaenda mahali pa biashara, unalipwa na commission, umejaribu kubembeleza watu wanunue, umejaribu kuongelesha watu, lakini hakuna kitu kinatoka. Unaona mahali hapa pamekauka, mahali hapa pamekauka kabisa, mahali hapa pana ukame. Naomba Mungu aliye na uwezo wa kumaliza ukame akumalizie ukame kwa jina la Yesu. Maandiko inasema kwa miaka 3.5 kulikuwa na ukame Israeli, na nabii akasimama akatangaza ya kwamba kesho masaa kama haya unga utauzwa kwa shekeli 1. Ninaamini Mungu aliye na uwezo wa kubadilisha hadithi yako na usiku kukikucha kesho hadithi iwe imebadilika, maana yeye ni Mungu aliyesema weeping may endure for a night but joy comes in the morning. Maandiko inasema wale watu waliokuwa wamekaa na ukame miaka 3.5, nabii akasema kesho unga ni shekeli 1. Walipoenda kulala usiku wa manane, maandiko inasema Mungu akawakuta watu wanne wenye ukoma waliokuwa wamekaa nje ya mji, wamekataliwa, mahali ambapo kulionekana hakuwezi toka msaada, hapo ndio suluhisho lao lilitoka. Maandiko inasema wakaambiana wale watu wanne ya kwamba tukikaa hapa tutaangamia, tukiingia ndani ya mji tutaangamia, lakini siwache tuende kwa wale majeshi ya Waashuri, pengine tutapona. Nataka nikwambie, walipoanza kutembea, maandiko inasema Mungu alimagnify miguu yao. Mungu alifanya miguu yao ikawa na nguvu. Wale majeshi ya Ashuri wakasikia ni kama Israeli imekomboa na imeomba msaada kwa mataifa mengine, na sasa wamekuja kinyume chao. Ninaomba Mungu akupe neema, akupe idea unapoenda kulala, akuongeleshe kwa ndoto, akuongeleshe kwa maono, ili kunapokucha uamke ukiwa umetetemesha mambo katika jina la Yesu. Kulipokucha kulikucha kukiwa na suluhisho. Ninaamini Mungu aliye na uwezo wa kufanya usiku yako ikabadilisha hadithi. Unaweza kuwa unaenda kulala ukiwa uliambiwa utafutwa kazi. Tunaamini Mungu aliye na uwezo wa kumagnify mambo yako kazini, waone huyu tukifuta, oh, tutaenda hasara. Ninaomba Mungu amagnify upendo wako, ili ndoa mzee mwenye alikuwa anaona kama atahama aende kwa mwanamke mwingine. Mungu amagnify miguu yako, amagnify upendo ndani ya hiyo nyumba, mpaka aone kwamba hakuna mahali nitaenda, nitaendelea kukaa kwa hii nyumba. Yule ambaye ulikuwa unaona masomo imefika mwisho, wale walikuwa wanakusaidia sasa wamefutwa, hawana fedha tena. Atarabozekayatayana mashata indalabai. I prophesy to you in the name of Jesus ya kwamba Mungu atamagnify your weakness. Maandiko inasema Paulo anatangaza kwa Wakorintho, in weakness that is when I am strong. Naomba Mungu akuonekanie na aonekane kwako katika jina la Yesu Kristo. In your weakness, wakati unaona kama inakaa imekwama, ndio wakati Mungu akuinue. Wakati Goliath aliangalia Daudi akaona kama mtu kenye akawezi chochote, kumbe hapo ndio wakati wake wa kuangamia ulikuwa umefika. Oh Mungu wa majeshi, maandiko inasema wakati Penina alimchekelea Hana, akamcheka kwa sababu alipewa kadogo, kwa sababu alikuwa peke yake. Hiyo ndio wakati Mungu alishuka na Hana akashika mimba, akatoka kwa ibada na muujiza. Ninaamini Mungu anaweza kubadilisha hali yako akakupatia muujiza. Maandiko inasema Mungu katika kitabu cha Ayubu atatukomboa na ukame. Sijui ni ukame aina gani ulio ndani yake, na Mungu akukomboe katika jina la Kristo Yesu. Jambo la tatu, maandiko inasema katika Ayubu mlango wa 5 mstari wa 20 na 20 inasema ya kwamba jambo la tatu atakayokulinda nayo, it is in war from the power of the sword. Atakukomboa na upanga. Haijalishi ni upanga wa aina gani umekuinukia, Mungu atakulinda. Upanga wa aina yoyote, adui vile amekuinukia, vita. Maandiko inasema vita, akamwambia nitakukomboa kutokana kwa vita. Haijalishi upanga wao umenolewa namna gani.
Katika kitabu cha Zaburi, maandiko inasema ya kwamba mlango wa 20 mstari wa 7 ya kwamba wengine wanatumainia magari ya vita, wengine wanatumainia silaha zao, wengine farasi, lakini sisi tumaini letu liko katika jina la Bwana Mungu. Our help is in the name of the Lord. Our trust is in the name of the Lord. That is where our refuge is. That is where our protection. That is where is our hiding place. Mungu aliyetulinda tangu zamani hata na sasa atatulinda. He is God who is able to deliver you from every manner of war. I don't know which kind of a war pandemic imekuingisha ndani yake, lakini I want to tell us, my dear brothers and sisters, there is God who is able to fight our battles. Yeye ni Mungu ambaye ni Mungu protector. May God protect you from every manner of war, every manner of battle that you are going through. May He deliver you right now in the name of Jesus. May He deliver you from the battles with in-laws in Jesus' mighty name. May He deliver you from the battle of divorce. May He deliver you from the battles of separation. May He deliver you from the battles in your working place, from your workmates. Wale ambao wanakuchongea kama vile walimfanyia Danieli, wakamchochea kwa mfalme. May God deliver you from that battle in the name of Jesus. Kuna watu Bwana anasema wanapitia kama Mordekai. Mahali unafanya kazi umekuwa mwaminifu, lakini kuna mahamani wenye wanapanga kukuangamiza. I pray for you in the name of Jesus. Vita vya Hamani vya kumaliza kazi yako, vita vya kufukuza we mahali unafanyia biashara, vita vya kukuangamiza urudi nyumbani, vita vya kukuua kabisa. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu wa majeshi akupiganie, kama vile alizingira nabii na jeshi la moto na farasi za moto, na atume jeshi lake ili akupiganie vita unavyopigana sasa, kwa jina la Kristo Yesu, akuokoe na akukomboe, kwa sababu yeye ni Mungu. Jambo la nne, maandiko inasema katika mstari wa 21, Ayubu mlango wa 5 mstari wa 19 hadi 22 ndipo tunaposoma. Mstari wa 21 inasema ya kwamba thou shalt be hid from the scourge of the tongue. Oh my God, maandiko inasema katika kitabu cha Yakobo ya kwamba ulimi ni kiumbe kidogo, lakini kinaweza kikawasha moto mkubwa. Kuna watu wamekutishia na midomo yao na maneno yao. Oh, wanaongea, wanakuthreaten. Uko katika ndoa ambayo unatishiwa kila wakati, nitakuua, nitakupiga, unajua nitakufukuza. Unaongelewa kwa estate, unaongelewa vibaya sehemu yako ya kazi. Maandiko inasema Mungu akaahidi, in these things he shall deliver us. Akasema from the scourge of the tongue, vile viboko ambavyo watu hutandikwa na midomo ya watu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliyemlinda Hana wakati alikuwa ametandikwa viboko vya midomo na Penina, akulinde wale ambao hukuchekelea kwa maneno ya vinywa vyao, wanaenda wanatangaza mambo mabaya kinyume na wewe. I pray God to protect you kutoka kwa hiyo mijeledi ya midomo yao. Pale kazini Mungu akuhifadhi na hiyo mijeledi. Pale kwa biashara Mungu akulinda na hiyo mijeledi. Mahali pako pa kuishi, hiyo mijeledi ya midomo ya watu. Wewe ambaye unateswa na in-laws, wanaongea maovu kukuhusu, wanatoka kukutembelea, uliwakaribisha vizuri, wakirudi wanaenda kusema huyo mama, wanaenda kusema huyo mzee. I am here to pray with us today that God promised and is faithful to his word. Atakulinda kutokana na viboko vya midomo ya watu, wale ambao wameenda wakasema maneno ya uongo kinyume na wewe. I pray God to protect you from those tongues in Jesus' mighty name. Mungu akaongeza akasema, neither shall thou be afraid of the destruction when it comes. Atakulinda na uharibifu. Mungu ana uwezo zaidi ya kukuhifadhi na midomo ya watu. Tunaishi katika nyakati ambazo uharibifu ni mwingi. Maisha mengi na watu wengi maisha yao yanaharibika. Uharibifu upo kila mahali. Watu tabia zao zinaharibika, afya inaharibika, Mawazo inaharibika, maisha inaharibika. Mungu anasema, I will protect you even from destruction. Do not be afraid of overweight. Do not be afraid that you are going to lose. You are not going to lose. God will protect us. He is able. Jehovah Sabaoth ni Mungu mlinzi, ni Mungu wa majeshi. Atatulinda, atatuhifadhi, atatupigania, atatutetea. Yeye ni mwenye uwezo. No destruction shall befall us. Hautarudi nyumbani. Mungu atakulinda. Kazi yako haitakwisha. Mungu atailinda. You are not going to be destroyed. You are going to survive because our God is able to protect us in the name of Jesus Christ. Oh, maandiko inasema Mungu akaongeza ya kwamba you shall not be afraid of the destruction of famine. You shall laugh at it. Hallelujah. Hutastuka. Destruction and famine zinabebana. You will not fear double tragedy. Maandiko inasema Ayubu akaletewa ripoti ingine na ingine. Kuna wakati ambapo utakutana na mambo yakiwa magumu. Naongea na mtu ambaye anasema, mchungaji, we hujui ni yapi ninapitia. Ninapitia kipindi kigumu, ninapambana na hii na hii, zote mbili zimeandamana. Naongea na mtu ambaye anasema kwangu si rent, si kazi, si ndoa, zimeshikana. Neno la Bwana linasema he will deliver you from destruction and famine. Atakuokoa kutokana na hiyo uharibifu ambayo inataka kuja pamoja na ukame. Maisha yako yakwame, umefutwa kazi, umefika nyumbani, ndoa ndio hiyo imekuwa hatari, biashara haishiki, hapa nyumbani naye mzee, mama hapumui, ni threat, mtoto pande hii naye ni sumbufu. Maandiko inasema God is able to deliver us from destruction and famine. We ambaye unapitia shida ambazo zimebebana kama za Ayubu akiwa anangoja hii ingine imeingia, wakati huyu anaitisha deni yake, landlord anatokea pande hii, vitu vinaisha kwa nyumba pamoja, unaimbiwa sukari hakuna, ukienda kuangalia pande hii gasi inaisha, upande huu mwingine shida ingine inatokea, vitu vinaandamana. Nataka nikuambie kuna Mungu anaye uwezo wa kutulinda. May God protect you. Call upon his name. Muite. Maandiko imesema katika Warumi 10:13, ulitie jina la Bwana, tumuite Jehova Sabaoth. Okoa taifa la Kenya, okoa wanabiashara, okoa watu wa kazi kwa jina la Yesu. Na mwisho akasema, I will deliver you from the beasts of the earth. Ulimwengu unameza watu, ulimwengu una nyang'au zinazokula watu, tabia ambazo zinaangamiza watu. Ulimwengu una mienendo inayoangamiza watu. Ulimwengu una tabia, una wanyama ambao humeza watu, tabia zao, wanyama ambao vitu ambavyo vinameza watu. Ukiangalia mwingine amemezwa na umaskini, mwingine amemezwa na nguvu za giza na mapepo. Nataka kutangaza jioni hii ya leo katika jina la Yesu, mahali popote ulipo, Mungu akuhifadhi. Haijalishi ni mambo yapi ambayo yanakuandama ya ulimwengu ambayo yanataka kukuangamiza. Jehova Sabaoth, Mungu mlinzi wetu, na akulinde katika jina la Kristo Yesu. Kuna watu wamefuatwa na nguvu za giza na usherati na tamaa za mwili kama vile zilivyomfuata Yusufu. Maandiko inasema akafuatwa na mke wa Potifa. Hata kama umefuatwa na ufisadi, wanataka ucorrupt ndio uweze kupata pesa, wanataka uache ndoa yako wakuangamize. Simama imara. I pray God that the beasts of the earth, vitu vya ulimwengu na tamaa zake ambazo zinapita, Mungu atuhifadhi nazo kwa jina la Kristo Yesu. Ndoto yako bado itasimama, maombi yako bado yatajibiwa. We ulikuwa unatamani utatoa kanda utaimba, bado utaimba mpendwa. Ndoto yako ya kutumika bado itatimia, ndoto yako ya kufungua hiyo kazi bado itatimia, maana Mungu ni mlinzi wetu na ahifadhi ndoto yako kama vile alihifadhi ya Yusufu. Laiti ndoto yake ilipitia changamoto, ikapitishwa kwa nyumba ya Potifa, ikapitishiwa kuchukiwa na ndugu zake, ikapitia kuuzwa, ikapitia gerezani, lakini bado ilisimama. Naomba ndoto yako bado isimame, haijalishi imepitia changamoto gani, haijalishi itapitia wapi. May God our protector, may Jehovah Sabaoth protect your dream in Jesus' name. Father, I pray for marriages that are going through challenges.
Baba, kuna ndoa zimeangaliwa na Goliath ambaye ni wa usherati, anataka kubomoa hiyo nyumba. I pray, Father, send your armies to this marriage. Deliver this marriage. Deliver this family, oh, from the hands of the enemy. Kuna zingine zimerushiwa witchcraft. Deliver them in Jesus' name. Zingine ni umaskini. Deliver them in the name of Jesus. I pray with business people ambao biashara zao zimekuwa na threat ya kwamba stock imeisha, pesa zinadaiwa za madeni. May God deliver this business in the name of Jesus. May God release ideas. May God release blessings and breakthrough over your life in the name of Jesus Christ. May God fight your battles. May God, who is able to protect, Jehovah Sabaoth, the Lord of armies, the Lord of hosts, protect you and keep you. In Jesus' mighty name, we pray and give thanks. Amen and amen and amen. Thank you very much for taking your time and listening to this message. May God, Jehovah Sabaoth, God our protector, protect you in your working place, in your business, in your relationships, in your marriage, in your dream, in your vision. Mungu aitetee na akupiganie in Jesus' name. If you're not born again and you're out there, the first thing I would request you to do is give your life to Jesus. That is the only time he will fight your battles. All these people ambao Mungu alipigania vita vya walikuwa na uhusiano na Mungu. Unapokuwa na uhusiano na Kristo Yesu, atapigana na vita kwa niaba yako. Haijalishi kama ni ya magonjwa, kama ni ya kukosa kazi, mambo yote atapigana kwa jina la Yesu. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kutoka leo nimeokoka kwa jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa yule ambaye ameomba ombi hili. Namuombea kama ulivyosema, aliye katika Kristo Yesu amefanyika kiumbe kipya. Mfanye awe kiumbe kipya, muunganishe na jamii ya imani itakayomsaidia kukua. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba, na sote tuseme amen. God bless you so much. Thank you. Bye bye. I love you. Let's meet next time in this broadcast. You can also go to my Facebook page, my YouTube channel, Reverend James Kibet Chemweno. You will find this message anytime, every place. You can like it, you can subscribe, and every time there is another telecast, utakuwa unajua. God bless you. I love you. Bye bye.